A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, mimi ndugu yenu Abu Abdurrahman kutoka Tanzania, napenda kuwakaribisha katika kipindi chetu, katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kubainisha makosa kitabu Tauhid kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Ibn Abdi Al-Wahhab. Na awali ya yote, kwanza natanguliza kuomba radhi kwa muda mwingi au kwa muda mrefu zaidi ambao uliopita bila kuendelea na vipindi vyetu kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini yote hayo ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna quluba bani adama baina usbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo za wanadamu zipo baina ya sifa mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazigeuza nyoyo hizo namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiwa bado tupo katika kuendelea kubainisha makosa yaliyomo katika kitabu Tauhidi, tukiwa sehemu ya nne katika silsila ya vipindi vyetu, na hili ambalo alifanya na kubainisha makosa ya kitabu Tauhidi ni moja katika kujibu challenge itolewa na mmoja katika wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, bwana mmoja anaitwa Abdullahi Humaid, ambaye alitoa challenge. Baada ya kutoa challenge, tukaamua kuja kumjibu ili kuondosha dhana potofu kwa Waislamu na ufahamu mbovu kama alionao huyu bwana Abdullahi Humaid. Ndugu Waislamu, hadithi yetu ya leo katika sehemu yetu ya nne tutazungumzia hadithi nambari 89 katika kitabu Tauhid, hadithi ambayo aliinukuu na kuiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ndani ya kitabu chake alichokiita kitabu Tauhid, ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu arda, ambayo alosema an Abi Sa'id radiyallahu anhu marfu'an inna min dha'fi al-yaqini an turdiya an-nasa bi sakhti Allah wa an tahmadahum ala rizqi Allah wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyati karihin. Hii ndo hadithi ambayo aliinukuu na kuiandika Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ndani ya kitabu chake, na tukiwaangalia waliopokea hadithi hii tunamkuta anatusimulia Al-Qadhi Ahmad anasema hadathana Al-Qadhi Abu Ahmad Muhammad ibn Ahmad hadathana Muhammad ibn Husayn ibn Hafsi hadathana Ali ibn Muhammad ibn Marwan hadathana Abi an Amri ibn Qais an Atiya an Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min dha'fi al-yaqini an turdiya an-nasa bi sukhti Allah wa an tahmadahum ala rizqi Allah wa an tadhummahum ala ma lam ya'tika Allah inna rizqa Allahi la yajurruhu ilayka hirsu harisin wala yarudduhu kurhu karihin inna Allaha ja'ala ar-rawha wal faraja fi ar-ridha wal yaqin wa ja'ala al-hamma wal hazana fi shakki was-sukhti. Gharibun min hadithi Amr tafarrada bihi Ali ibn Muhammad ibn Marwan an abihi. Hadithi hii kapweka nayo huyu bwana Ali ibn Muhammad ibn Marwan kutoka kwa baba yake. Ibn Taymiyyah ametaja hadithi hii akasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzu ya 27 ukurasa wa 241 akasema indama awrada hadith al-A'mash faqala Muhammad ibn Marwan as-Siddiq an al-A'mash wa huwa kadhabu bittifaq, kwamba huyu bwana ana sifa ya uongo kwa itifaki ya wanachuoni wa hadithi. Wa hadha alhadithu mawdu'un ala al-A'mash biijma'ihim, akasema hadithi hii ni maudhui juu ya A'mash kwa ijma'i ya wanachuoni wa hadithi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ndio hadithi yetu ya nne katika hadithi ambazo zinatuhumiwa kwa sifa ya maudhui. Yatosha kwa mwenye kuitaka haki kufahamu kuwa katika kitabu Tauhidi ndani yake kuna makosa na kuna Maneno yanayosemwa ya kwamba mwenye kutaka haki dalili moja inamtosha. Sasa napenda kumwambia mpotoshaji huyu maarufu Abdullahi Humaid alivyotoa challenge ya kuwa hakuna makosa katika kitabu Tauhidi kama alivyozungumza.
Na wewe huwezi kumuona khurafi asema Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa kadha wa kadha kisha akakutolea kwenye kitabu chake. Hawezi kufanya hivyo. Na mimi nimetoa challenge kuanzia kitambo, na leo naitoa tena. Achukue mmoja wao al-usulu thalatha ifanyie raddi kama yuwaweza. Al-usulu thalatha tu. Kisha useme hapa amesema maneno yanayokhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua, nenda kaseme. Chukua kitabu Tauhid, useme wapi amezungumza maneno yanayokhalifu maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Biri uwezi.
Nami napenda kumwambia au napenda kumpa challenge Abdullahi Humaid kama ni mwanamume kweli ambaye anayejiamini, kama ambavyo alivyokosa haya na akaamua kuwadanganya watu, basi aje awaeleze, je, haya tuliyozungumza si makosa yaliyomo katika kitabu Tauhidi? Nami naamini hatothubutu yeye wala mawahabi wote duniani kuja kupinga haya kielimu kama ambavyo tulivyobainisha kielimu. Narudia tena kwa kusema hii ni challenge hasa kwa mpotoshaji maarufu Abdullahi Humaid. Huyu bwana ni mpotoshaji kwa maana kwamba yeye ni mpotoshaji, na ambaye anafuatilia klipu zake katika YouTube basi ataona kwamba huyu bwana kweli ni mpotoshaji aliyekuwa maarufu. Yeye akajitolea kwa kazi hiyo ya kupotosha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo namuomba ikiwa kwamba kweli anajiamini, basi aje awaambie Waislamu wale ambao walikuwa wakiwadanganya kwamba haya tuliyozungumza sisi si makosa, na ayabainishe kielimu kama ambavyo sisi tumesha sisi kielimu. Ndugu Waislamu, hapa tutaishia kwa leo kwa upande wa kubainisha hadithi ambazo zinatuhumiwa kuwa ni hadithi maudhui, na insha Allahu taala tujiandae na kuanza kuangalizia maudhui ya kitabu Tauhid. Tutakuwa tukizungumzia milango ambayo aliyoiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi kwa namna ambavyo tutavyokuwa tujaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.